Na mtazamaji, imebainika kwamba baadhi ya taasisi nchini Kenya zinahitaji kuongeza juhudi katika kukitumia Kiswahili kwenye shughuli zao za kila siku. Hii ni baada ya utafiti ambao ulifanywa na Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki KAKAMA, ambao ulijumuisha nyanja 9 tofauti ikiwemo ya usalama wa jeshi la Kenya. Haya yamebainika leo kwenye mkutano wa kutathmini matokeo ya utafiti huo ambao ulifanywa mwezi Aprili katika kituo cha mtaala cha KICD hapa jijini Nairobi. Msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF Kanali David Obonyo alikuwa mgeni mwalikwa.
Nyanja takriban 8 ambazo tulizingatia. Tulienda pia katika vikosi vya polisi, mambo ya utawala, jinsi wanavyotumia Kiswahili, magereza. Tukaenda katika taasisi za serikali, IBC, HELB. Kwa hivyo tuliweza kufanya utafiti katika takriban asasi 19 ambapo tulihoji, ambapo tulizuru asasi 753 na tukawahoji watu 855. Pale kwenye jeshi hatukuruhusiwa kuingia na tukabaini kwamba hatukuweza kuweka mikakati ambayo ilifaa ili watuwezeshe, manake yale ni mambo ya usalama na yanahitaji kibali. Kwa hivyo tumemshirikisha ili aweze kutujuza, je, katika jeshi Kiswahili kinatumika vipi?
Katika hii sekta ambayo ni ya wafanyabiashara wa kibinafsi, tunahusika katika biashara mbalimbali ambazo katika zile biashara ili zipate kunawiri tunahitaji mawasiliano. Tuna biashara za kielimu, biashara za kimatibabu, biashara baina ya mipaka katika nchi shirikishi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zinahusika katika hiki kikao ambacho tunashughulikia siku ya leo. Kwa hivyo kimsingi, ili biashara yote ipate kufaulu, lazima kuwe na mawasiliano, na ambapo sasa tunachukulia Kiswahili kama mojawapo ya chombo muhimu sana katika kufaulisha biashara zetu. Kwa hivyo katika kikao hiki langu ni kushuhudia na kuona ni vipi ambavyo kama wanabiashara wa kibinafsi tunaweza kufaidi kutokana na hii lugha ya Kiswahili.
Vyombo vya habari, unajua, ni asasi muhimu kwa maana kwamba watu wanaamini sana wanachosema wanahabari. Kwa hivyo wanapozuka pengine na msamiati na matumizi ya lugha ambayo wakati mwingine hayafai, wanalaumiwa kwa hilo. Kwa hivyo sisi tuna dhima kama wanahabari kuhakikisha kwamba Kiswahili kinachotumika kinakuwa ni kile ambacho ni sanifu na kimezingatia zile kanuni na kunga za lugha. Kwa hivyo kwa namna hiyo naweza kusema sisi ni kama kioo cha jamii na watu wanapowasikia wanahabari wakizungumza jambo lolote, wanaaminika kwa kiasi fulani. Kwa hivyo kuna wale ambao wanavuruga lugha ya Kiswahili kwa sababu hata vidole vya mkono havitoshani, sio? Kwa hivyo inalingana mtu amesoma wapi na mapenzi yake katika lugha. Kwa hivyo hali ya kuvunja ngeli na mambo kama hayo tunaangalia. Na vile vile tunaangalia manake kule Tanzania kwa mfano wanasema wavuti, sisi tunasema tovuti. Vipi tunakutana? Manake huwa nasema siku zote tunajenga Kiswahili, yani hatuhitaji kupigania fito, nyumba ni moja ambayo ni Kiswahili. Kwa hivyo tuko katika hali kama hii, na huu ni kati ya mikutano ambayo ni muhimu sana ya kutuleta pamoja na kuangalia yale mapengo, alafu tutaangalia tutafiti vipi baadaye kwa mambo ambayo yanaweza kusaidia kukuza lugha katika siku za halafu.
Jumuiya ya Afrika Mashariki, Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lilitoa maamuzi na mapendekezo kwa kila nchi mwanachama kuunda baraza la Kiswahili na vyama vya kitaifa vya Kiswahili. Mabaraza haya ndiyo ambayo kwa kweli yatakuwa yanatekeleza masuala ya kisera kuhusiana na Kiswahili katika kila nchi mwanachama, na vyama ndivyo ambavyo vitakuwa vinatekeleza yale ambayo yatakuwa yamekubaliwa katika sera. Sasa ilivyo ni kwamba ni nchi ya Tanzania pekee ambayo ina sera, ina baraza la Kiswahili. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Kenya sasa hivi baraza la mawaziri limeamua baraza la Kiswahili litaanzishwa. Nchi nyingine bado zimo katika shughuli za kuandaa mabaraza ya Kiswahili. Kwa hivyo miongoni mwa changamoto tunazokumbana nazo ni hiyo ya kutokuwepo mabaraza ya Kiswahili, kwa sababu mabaraza ya Kiswahili yatasaidia kuanzishwa kwa sera za Kiswahili na vyama vya Kiswahili navyo ndivyo ambavyo vitatekeleza zile sera. Kwa hivyo ni baadhi ya changamoto ambazo zipo.
Kamisheni inajaribu kuwaleta wadau pamoja ili kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana katika kutekeleza maendeleo na matumizi ya Kiswahili.